Next stage ni kwamba tayari pia nao CAF wameweza kulirevise swala ambalo limeweza kuwa kama pendekezo kwa wadau wa soka, lakini pia na hata mashabiki na uongozi mzima, ni kwamba ile mechi ambayo watu wengi sana walikuwa wanatamani iweze kuonekana, manake yani endapo klabu Yanga atapita kwenye second stage ya hatua hizi na kuelekea kwenye hatua za makundi, manake unaambiwa kuna asilimia kubwa kabisa ya klabu ya Yanga kuweza kupangiwa makundi na klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kama ni mechi kuweza kurudiwa, kama ni kisasi na kama lile swala ambalo sasa inabidi iweze kuonekana nani mdogo nani mkubwa, dabi ambayo ilikuwa na maneno mengi sana, watu wengi waliweza kuibeza klabu ya Yanga na watu wengi sana walidharau klabu ya Yanga, lakini hatimaye sasa hivi klabu ya Yanga imeendelea kuwa most popular, most enable team ambayo kwa sasa hivi imekuwa na asilimia kubwa kabisa ya kuwa na possible wins katika zile mechi zao. Bila shaka klabu ya Mamelodi Sundowns inabidi iweze kujitahadharisha sana na iweze kujiandaa kwa ukubwa, kwa sababu tayari katika zile hatua ambazo zinasubiriwa ni hatua za makundi, na klabu ya Yanga inaonekana kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kabisa kwamba ina asilimia kubwa kuweza kuingia katika hatua hizo. Je, ina nafasi gani kuweza kukutana na Mamelodi Sundowns? Possible yani ile way kuweza kukutana na klabu ya Yanga na Mamelodi, unaambiwa kuna almost more than 70% kwa klabu ya Yanga kukutana kwenye hatua za makundi na klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kile kisasi ambacho kilikuwa kimewekwa na klabu ya Yanga ni wakati sahihi kabisa wa wao kuweza kulipiza kisasi na mechi kuweza kurudiwa kwa haki yote. Hapa rais wa CAF ambaye Patrice Motsepe inabidi haki aweze kuitenda tena baina ya waamuzi, lakini pia na zile VAR ambazo zimekuwa zikitumika katika hatua ambazo zimekuwa ni za robo fainali, lakini pia na hatua nyinginezo. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.